Hakunaga mtu anayemwamini mwenzake katika mwanzo mdogo. Yaani hakuna anayeaminika wakati anaanza kufanya au kuliendea jambo fulani. Kama ni biashara, kama ndio kwanza unaianza, hakuna ambaye atakuamini kama utafika mbali. Kama ni kipaji chako umeanza kukifuatilia au kutengeneza, hakuna mtu atakayeamini au kukubali kwamba utafika mbali. Wengi wao wataamini kwamba wewe utafanya, lakini kuna mahala utafika utaacha tu. Ndio maana hawawezi kukusaidia wala kukupa sapoti kwa namna yoyote. Jambo la msingi ambalo wewe kama kijana ambaye unajitafuta au unataka kujijenga, ambalo unataka kujua ni kwamba wakati wote unapohitaji kufanikisha jambo lolote, unapohitaji kufanya jambo lolote, sawa, usije kutegemea au kusubiri watu fulani mpaka wakusapoti. Jamii haitakusupport never ever, kwa sababu wale ni watu ambao automatically ni narrow minded, ambao wao wanaamini katika kufeli tu. Hivyo hata ukionyesha focus yako kwa namna yoyote, bado wataamini kwamba na wewe kuna mahali utaishia. Wataona kwamba ni mtu ambaye unafanya just for funny, not serious. So jambo la msingi ni kwamba katika chochote ambacho unakifanya, ambacho ni sehemu ya ndoto yako, ambacho ni sehemu ya malengo yako, usihitaji jamii fulani, usihitaji watu fulani wa kuonesha, wa prove kwamba unaweza, watu fulani waanze kukupa support kwa namna yoyote. Hicho kitu nakifanya kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu wengine. So endapo na wewe utakuwa na mindset ambayo ni ya chini kwa kuamini kwamba kinachopewa support ndicho kizuri, basi utajikuta unafanya vitu na kuacha, unafanya hichi, unashika hichi na hautoweza kufika mbali. Jambo la msingi, jiamini na yaamini malengo yako, yaamini ndoto yako, kiamini kipaji chako. Usikubali maneno ya mtu mwingine ya kukatisha tamaa, kwa sababu wale hawaoni unachokiona. Wewe ndio unayejua ndoto yako, wewe ndio unayeona hatima yako. Muombe Mungu akuoneshe watu sahihi ambao watakusaidia kuhamasisha na kukushika mkono kwa namna yoyote. Na mara nyingi sana watu hao utawapata kwa kadri unavyoongeza juhudi. Ndugu, jamaa na marafiki hawakuamini kwa sababu wanakujua muda mrefu, kwa sababu umekuwa nao. So jambo la msingi, kama uliokuwa nao hawakusapoti na wala wanaonyesha kuweza kukatisha tamaa, toka magetoni, nenda nje, katafute watu sahihi. Watu sahihi wapo kila mahala, wanakusubiria mtu kama wewe ambaye utaamua kuwa serious kuyaendea yale mambo ambayo unaweza kuyafanya. Jina langu Seen Mastory, usahau kunifollow and think to grow up.